Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sipaswi kulinganisha kazi ya Mungu na familia yangu mimi. Hata Yesu alisema familia yangu ni hawa ambao nipo nao. Sijui unaelewa ninachotaka kuongea.
Sio kwamba sikuelewi, ila ni wewe tu hutaki kunielewa. Kumbuka Biblia yoyo inasema hivi. Hosea 4:6 panasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sijui unanielewa? Eh? Sio kila kitu unataka sisi hapa tuishije. Sawa, leo kanisani, kesho kanisani. Sisi tule nini? Sisi tule nini?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Niangalie nikiwa naongea na wewe, mimi ni mume wako. Yeremia 17:7 panasema heri amtumainiaye Bwana. Mimi siwezi kukutumainia wewe. Siwezi kuitumaini familia yangu mimi. Siwezi kuitegemea, siwezi kuwategemea ninyi. Maandiko yanasema heri amtumainiaye Bwana. Kwa mimi namtegemea Bwana, sio wewe hata siku moja. Hapo nyuma nilikuwa natengeneza content nyingi za ovyo ovyo, mara nipo kifua wazi. Mpaka hii siku hizi naziangalia najua, Mungu wangu umeniokoa kweli. Kwa nilivyoanza ambavyo nimeanza, unajua kuna muda tunaelewa ubisho ubisho nini ndo kufika mbali, ndo kuvutia watu, ila hadi sasa nimeanza kuamini kuwa kupitia haya mambo ya Mungu, kupitia kazi ya Mungu hii ninayoifanya, anaweza kanilisha. Kupitia hiki ninachokifanya kwa kukipenda, Mungu anaweza akaniokoa, akaniinua. Sijui ingawa mimi najiona nipo chini sana, ila Mungu anaweza akaniinua kupitia hapa. Una ushenzi ushenzi wote ambao niliufanya huko nyuma sikuwahi kuonekana. Nikiamini ndo vijana wanapenda hivyo vitu, sikuwahi kuonekana. Ila baada ya kuwa nimefanya kitu ambacho kinahusisha masuala ya Mungu na nikamhusisha Mungu na nikakifanya kwa kupenda na kwa kulizia na nikaona kuwa inapaswa nifanye hiki kwa kushauri vijana wenzangu, kimepaa kwa mazingira ambayo sikuelewa. Kwanza mimi nilijua kuwa ndo ingekuwa content ya kwanza kupata viewers ndogo.
Mtu anaweza kusema kwamba yule mdada na yule jamaa vipi? Kipi ambacho labda pengine kinaweza kikaa kama kilimshawishi kiasi kwamba aingie kwenye mahusiano na yule mkaka? Tunamjibu vipi huyo?
Kupenda iko tofauti na muonekano. Na sio kwamba ana dread ndio kusema ni muuni. Hapana.
Hapo sasa unaanza kutuigizia zile sauti za uigizaji.
Ndio zinakuwaga hivi.
Si mimi naona kama ndo kule ambapo mnaelekea.
Ndio kama alivyosema. Kupenda kuhusiana na muonekano wala nini, hapana. Na sio kwamba kuwa na dread ndio kuwa ni muuni. Hapana.
Sawa, tuachane na masuala ya dreads labda na mengine yake ambayo labda pengine anaweza akawa nayo. Kipi ambacho labda pengine kinaweza kikawa kilikushawishiki kiasi kwamba muone kwamba huyu hapa ni mwanaume ambaye mtu anatakiwa kuwa naye kwenye mahusiano?
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa unatembelea channel yetu hapa. Leo ni siku nyingine tena ambayo of course ni ya kitofauti sana. Kama unavyoona nipo na ndugu zangu hapa, najaribu kuzungumza nao kwa machache kwenye kutaka kufahamu labda kipi ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye mazingira yao. Habari yako ndugu yangu?
Salama.
Salama hupo?
Wa kutosha.
Nguvu ipo shosho?
Mungu anatuwezesha.
Mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya screen ya kamera zetu, kidogo kwa kujitambulisha kwa watu ambao wanaweza wakawa hawakufahamu.
John Robert, filmmaker.
Filmmaker au actor,
Yeah. Ya umo umo ndani, actor, director, mwandishi, hivyo ndo mara nyingi wanafupisha nasema filmmaker.
lakini pia kuna rapper au?
Hivyo hivyo. Rapper pia, rapper. Ingawa hawajaona, ila rapper pia. Kwa wakati
Umeanza kwanza kwenye kuiweka.
Nimetanguliza kule wajue kama kuna mtu yote atakayehitaji rapper, jamani nipo. Wanichukue.
Habari yako?
Safi.
Usalama hupo?
Upo kabisa.
Kidogo ni kama unapoapoa hivi, unaumwa au
Amna, niko poa.
unafurahishwa na kusikia rapper yupo hapa?
Yeah.
Kidogo jitambulishe kwa majina angalau watazamaji wetu waweze kukuelewa.
Naitwa Noela.
Noela kama Noela.
Yeah.
Noela mwigizaji.
Noela mwigizaji.
Sasa na tuanze historia yetu labda mmoja baada ya mwingine. Tulianza uigizaji lini? Maana ndio kitu ambacho kimenileta kwa hapa.
2020, 2021. Ila baada ya mwaka mmoja miaka miwili nilisimama kwanza baada ya kutengeneza filamu yangu ya kwanza ambayo inaitwa Bandawe. Ya, niliitengeneza. Baada ya hapo nilisimamisha kwanza kwa sababu mazingira yalikuwa hayaruhusu. Ikabidi nianze kujifunza masuala ya kushuti, nikawa kwanza kameramani kwenye masuala ya media huko. Ila kwa sasa ndo nimerudi. Ingawa labda walikuwa hawajui kwa mimi labda ni mwigizaji, ila siku zote hizo nilikuwa napenda uigizaji na nilikuwa nipo. Kwa hivyo nimepata fursa nikaona niitumie. Yeah.
Ulianza uigizaji labda kwa ushawishi wa msanii gani sasa ambaye anakuwa anaigiza mpaka sasa?
Yaani mara ya kwanza nilimpenda mwigizaji wa India, Hrithik Roshan.
Ila baadaye kidogo nikampenda mwigizaji wa Kimarekani anayeitwa Will Smith, ila anayenishawishi zaidi ni Denzel Washington hadi sasa ya.
Lakini pia tukija kwako mdada, ulianza uigizaji lini kwanza kwa historia fupi?
2017 ndo nilianza.
Kwa ushawishi wa msanii gani wa kike?
Nilipenda sana Anita alivyoigiza kwenye
Zile movie za Kanumba.
ile movie ya Kanumba. Ndo alinishawishi kabisa.
Lakini kwa mara kwanza kabisa unapata nafasi ya kutokea kwenye movie ilikuwa kama mwaka gani? Ndio wewe huyo sasa una shoot, cameraman yule pale unaanza kurekodi.
Na hizi ni 2022 ila hazikutoka.
Kwa sababu gani?
Sijui ilitokea nini ila hazikutoka.
Sawa bana, mlikutana labda kivipi na ndugu yangu hapa kabla ya kurudi kwake?
Tulikutana kwenye kundi la waigizaji pia. Ayo ndo tulikutana.
Kwa mlikuwa mnaigiza igiza kwa pamoja. Naamini kwamba watu wanaweza wakawa wengi, lakini watu wakaja kujiondoa wenyewe ndo wakawa wawili sasa ndo nyinyi hapa. Labda mpaka mje kufikia kuwa watu wawili ilikuwaje?
Tulivyokutana kwanza hapo kwenye ile kundi la Ayo, mimi nilikuwa nimepigiwa simu tu kama kushirikishwa. Ila nikaona mambo yamekuwa mengi mengi, nikatoka maana nilikuwa na kazi zangu zingine.
Mlikuwa kama na kitu ambacho kilikuwa kama bond hivi ambayo inakuwa kama inawakutanisha mkahisi kwamba sisi tunaweza tukaweza tukiondoka. Nani anaweza kuwa ambaye alianza kuondoka? Nirudi kwako ndugu yangu. Kuondoka kwenye kundi.
Mimi kwanza nilivyomuona mara ya kwanza, yeye hakunijua wala hakumbuki. Ila mimi nilivyomuona mara ya kwanza nilikuwa napenda sana kukaa nyuma, alafu mkimya sana. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawanijui kwenye kundi. Ila mimi walivyompitisha mara ya kwanza kwenye stage nikasema bonge la mwigizaji. Ila kwa sababu unajua uigizaji wetu ni ule uigizaji ambao umechangamka sana. Yeye alikuwa amepoa kinamna. Ila mimi nikiangalia naona huu ndo uigizaji ambao mimi naupenda na nautaka. Kwa hiyo nilimuona ni bonge la mwigizaji. Na mimi nilikuwa mwoga sana afu mwenye aibu aibu. Ila tulivyotoka hivi, bwana hata ndege inaungua bwana, kwani atanipiga yule? Nikamwambia naomba namba ya simu kwanza, mengine tutajua huko mbele. Kwa hivyo alivyonipa namba ya simu ndo baadaye nikaanza mazoea naye hivyo hivyo hivyo. Basi hadi baadaye kundi alikuendelea tena, ila mimi na yeye tukawa tunazungumza kama marafiki na watu wa karibu. Ila mimi nikiwa najua moyoni kwa huyu ni mwigizaji mkubwa ambaye akipata nafasi anaweza kaonesha makubwa ambayo yapo ndani yake. Ya, kwa hata hivyo ambavyo nimepata nafasi ya kuonekana tena, nikaona mtu ambaye naweza nikamchukua na kuwa naye kwenye hizi kazi ni yeye hapa. Yeah.
Ndio mkaja kuungana.
Kitu kama hicho.
Na mpaka sasa labda mna muda kama gani hivi mpo pamoja kwenye kuanza kuigiza?
Mwaka. Kama mwaka hivi.
Kwa mmeshaigiza vitu vingi sana.
Yeah. Yani kuna tulikuwa tunacheza content za kawaida mara moja moja, tukipata muda mara moja moja. Ila rasmi mimi nilikuwa nimeviacha. Rasmi kabisa ni uliniambia ilikuwa imeisha kama miezi miwili.
Kama mitatu.
Kama miezi mitatu hivi ndio. Akaniambia mwanangu umezima. Angalia uendelee kufanya kazi ya uigizaji hivyo hivyo polepole ingawa mazingira hayaruhusu. Na kweli nilivyojaribu baada ya kuwa amenishauri ndo watu wakanipokea vizuri, nikaona hii ndo fursa, watu wamenipa muda wa kunisikiliza, niwaoneshe kile ninachoweza.
Na mpaka sasa mnaendelea, content zinaenda.
Content, lakini pia hata YouTube kuna filamu mpya inakuja. Nimefungua YouTube inaitwa John Robert. Sitaki atembelee brand yangu mimi. Mimi nitakuwa John Robert, yeye atakuwa Noela. Yeye awe yeye, mimi niwe mimi. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Lakini mnafanya tu kazi kwa ushirikiano.
Kwa muda huu kwanza tutakuwa tunapitisha filamu kwenye YouTube yangu mimi. Ya John Robert. Kuna filamu trailer leo saa 3 usiku naiachia trailer. Ambapo filamu itatoka tarehe 23 mwezi huu Mei. Kwa hiyo nitaweka trailer na hisi kila mtu ataangalia kwa anafaa kuangalia hiyo filamu au vipi kwenye akaunti ya John Robert YouTube.
Sawa bana, twende straight kwenye point. Kazi zenu zinaonekana ni za kitofauti sana na wasanii wengine ambao wanakuwa wanaigiza. Labda mnakuwa mnafanya vitu gani kiasi kwamba tunakuwa tunapata zile sound ambazo kidogo zinaonekana kama hazina kelele, alafu kunakuwa na kuna vitu vitu mle ndani. Huwaga mnafanyaje kwanza? Natamani niende kwa hapo.
Kwanza kwenye utofauti mimi na yeye tu tulijua tupo tofauti. Kwanza kabla kama nilivyokuambia, nilivyomuona tu mara ya kwanza nikamwona ni mwigizaji wa tofauti sana na wale waigizaji wengi ambao nilikuwa nishakutana nao. Kwanza alikuwa amepoa, amepoa sana kama unavyomwona anavyoigiza na ndo maisha yake ya kawaida, amepoa. Lakini pia kuhusu swala la sauti, Huwa tunatumia, ni wakati mgumu sana, yani inatugharimu. Baada ya kuwa tumeshuti, tunarudi tena tunarekodi, tunaingiza yale masauti upya. Kwa hiyo inakuwa ni kazi kubwa sana kwetu sisi. Ndio maana content zinaweza zikachelewa, watu wakaona kama tunachelewesha, wakati ni vitu vidogo vya dakika moja, dakika mbili, ila vinatuchukua muda. Baada ya kuwa tumeandika script, script zinakuwa ni ngumu kuziandaa zile script ili zije kwa mtiririko ule, zinakuwa ni ngumu. Nampa script na kalili za kwake na kalili za kwangu, tunakuja tunazishoot, tunamaliza kuzishoot na edit, tunakuja tunazirekodi tena. Kwa hiyo inatuchukua muda. Ndo process ambayo tunaitumia
Labda hiyo idea ilitokaga wapi kwanza ili mje kuanza kufanya kitu kama na hicho kwenye mazingira haya?
cha kurekodi.
Maana si wengine wanaendaga location, wana shoot, wanatia mic pale fresh fresh nini, ana edit inaondoka hiyo. Nyinyi mpaka kufikia huko labda ilikuwaje?
Kwanza mimi nakubaliki mawazo yake. Alinipa wazo tu. Alisema tukiwa tunashoot location kuna namna gani sauti zinakuwa na pressure. Kiasi kwamba mtazamaji akiwa anasikiliza anaweza asivutiwe na zile sauti. Kwa hiyo alivyoniambia hivyo nikamwambia basi poa, mimi naenda kuangalia kitu gani ambacho tunaweza tuka njia mbadala ili tuweze kupata kitu bora. Ingawa sijafika kwa ubora kiasi kile tunachokitaka, bado tunaona bado tumefikia kama 40%, ila bado tunazidi kuboresha. Kwa hiyo yeye kiukweli yeye ndo amenipa idea, afu mimi nikaifanyia kazi na nikaiboresha. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Yes, natamani labda ili swali liende kwake. Mnakuwa mnapata labda changamoto gani kwenye kurekodi zile sauti yani? Mnakuwa mnalipa studio au inakuwaje yani?
Changamoto ni kubwa. Maana mpaka utoe sauti ambayo inasikika vile, lazima pawe na changamoto. Ila kikubwa inakuwaga ni umakini tu.
Na zile ideas zinakuwa zinaletwa labda na producer mwenyewe au nyie ndio mnamwambiaga producer na wewe inabidi uweke vitu fulani kama ndege ndege hivi sijui.
Kizuri ana edit ni yeye mwenyewe, kwa hiyo anajua anataka nini, yes.
Ni yeye. Kwa ndugu yangu ndio unaongezaga vitu mle ndani. Unakuwa unaongeza ongeza.
Hali ngumu. Hali ngumu sasa inabidi, unajua kuna muda mwingine watu wanaweza kusema ah, mwanangu una vipaji vingi, mara kumbe hali ngumu ndio imekufundisha hayo.
Kwa mara kwanza kabisa mimi nakutana na clip yenu, nilikuwa nafikiri kama nyie ni waigizaji tu fulani hivi ambao mnaonekana kwenye kamera, ila wanaongea au kuzungumza wanakuwa ni watu wengine, na maana mnachukuaga audio za watu ndo kama mnakuwa mnapita nazo hivi. Kwa sababu kwenye mazingira haya ni ngumu kuamini. Najiuliza mbona kama hawa kidogo sound inakuwa ni tofauti, kumbe ndo vitu ambavyo mnakuwa mnafanya hivyo vya AI.
Kuna mtu alisema ni AI, ila hapana, ni sauti zetu. Ni sauti zetu. Ingawa tukiwa tunazungumza zinakuwa sio hizo zinazotoka. Ila ukisikiliza vizuri unasikia zile ni sauti zetu.
Zinasikika
Lakini pia mimi nakuwa namchangia mawazo, anachangia mawazo, anachangia mawazo, na kameramani anachangia mawazo.
kwenye kushoot. Ni kama director anakuwa anachukua engo zote, mawazo yanakuwa yanatoka kwa nani, labda uhalisia wake.
Tunachangia mawazo, anachangia mawazo, anachangia mawazo, kameramani pia anachangia mawazo. Kwa anaweza kachukua shoti zote anazojisikia, halafu yeye akasema ah, hapana bwana, kuna shoti fulani hivi ukichukulia hapa inaweza ikatisha mtu akaiedit mazingira fulani. Alafu mwenyewe akishamaliza na mimi na bwana weka na shoti fulani hivi. Direct kameramani mle mle naye anajiongeza, tuweke na hii shoti. Kwa hiyo tukiwa tumeenda kushoot content huwa tunatulia, hatushoot shoot tu.
Mnakuwa mpo mtu kama ngapi jumla jumla? Watatu au?
Watatu.
Watatu.
Yeah.
Ndio mnaingia location watu tatu.
Inatosha.
Umeshawahi kuwa director? Umeshawahi kuwa director au ni vile vitu ambavyo unaonaganaga tu kwenye movie kwamba wanachukuaga hapa wanachukuaga hapa unaleta maelekezo?
Inatoa maelekezo kutokana na wazo na engo zenyewe au kutokana na idea ya kitu ambacho tunakwenda kukifanya, inatakiwa kiwe hivi hivi. Yeah.
Sawa bana, watu wakiwatazama kimtandao mtandao sasa, tofauti na hapa ambapo tunazungumza, kuna namna fulani hivi, kuna idea za wengine zinasemaga kwamba hawa huaga tu ni wapenzi wapenzi, au labda watakujaga kwa wapenzi, labda unaizungumziaje kwa machache?
Sisi ni wapenzi. Kikawaida.
Kwa hiyo inaweza ikawa kama moja ya sababu ambazo zinafanya nyinyi kama mnakuwa mnafanya vitu ambavyo vipo serious na vinaendelea au ni uhalisia tu wa mtu.
Kazi ipo tofauti na kuwa wapenzi. Yeah, kazi ipo tofauti.
Sawa bana, nirudi tena kwenye idea. Mna kitu ambacho kama ni creativity, kwamba mashairi yenu au labda script yenu inakuwa inaendana na misemo ya Biblia. Hii idea labda nani aliletaga kwamba inabidi mwe mnatumia mesali sijui nini?
Niliandika content tu kama ninavyoandikaga kawaida content nyingine.
Ila lengo langu ilikuwa ni nioneshe vijana kuwa kwenye Bible unaweza ukampata msichana ukaishi naye, yani ukamtongoza, nitumie msemo wa kisasa, ukamtongoza msichana kutumia mistari ya Bible na kiheshima. Nilivyoitengeneza hiyo content nikamtumia script, akaniambia oa mwanangu, bonge la script lazima itembee. Nikamwambia hapana, itaenda tu kama nyingine. Tukaishoot tukaedit fresh kama kawaida, kama tulivyozoea tu. Tukaiweka mtandaoni, watu wakaipokea vizuri sana, tukaona hiki kitu nacho kipo. Tukaona tutengeneze na kazi nyingine. Naye akaniambia tutengeneze na nyingine. Tulivyotengeneza nyingine inayohusiana na masuala ya ndoa, watu wakaipokea vizuri zaidi. Tukaona basi tuendelee humu humu. Watu wanapenda kujifunza. Nakumbuka Brother Dickson aliniambia kitu kimoja baada ya kuona ile content, akanambia umefanya kazi nzuri. Ila nikamwambia vijana ambao wanatumia smartphone ambao wanapaswa kutusupport sisi, unakuta hawapendi mambo kama haya. Akanambia kitu kimoja ambacho kiliniinspire sana. Akanambia tunatengeneza hizi kazi zetu kwa ajili ya vijana wanaojielewa na kujitambua, ambao wakiangalia hiki kitu tunachokitengeneza watakitambua na wataelewa tunachotaka kukifanya. Kwa hiyo hatutengenezi hiki kitu kwa ajili ya vijana ambao wanaharibu jamii yetu. Basi nikaelewa, kumbe na mimi mwenyewe natengeneza hizi content sio kwa ajili ya vijana ambao hawajielewi, ni kwa ajili ya vijana wanaoelewa nini wanachokiangalia. Kwa hiyo ninajaribu kutengeneza mfumo ambao hata kijana ambaye hafiki kanisani anaweza akaangalia na akaelewa kupitia mle mle bila kumuumiza wala kumhukumu.
Maana kwenye comment section nimeona baadhi ya watu wanasema kwamba kupitia hivi vitu ambavyo mnavifanya, kwa natakiwa nianze ingia kanisani sasa. Nimeziona hizo.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa, video yenu labda ya kwanza ambayo iliwapeleka mjini ilikuwa ni video ambayo mliigiza kama nani mfano au kwa staili gani? Ambayo labda ndio imeenda miongoni mwa zile kazi ambazo mlikuwa mmeshawahi kuzifanya.
Ni nilioigiza naye tu ya hivyo hivyo ya Bible. Ya Bible. Ila nyingine zilikuwa zinaenda.
Video ambayo
Ila hii ya kwanza ya Bible tulioigiza kama namtongoza, tunatoka kanisani, ndio ilienda zaidi.
ndo ambayo labda mnaweza mkawa ndo mlianzaga nayo au ni miongoni mwa hizi za hapa nyuma nyuma katikati katikati.
Ni baada ya yeye kuwa ameniambia nimezima, sifanyi tena content. Sema kitu ambacho nimegundua ni kifungu kinachosema Yeremia 17:7 panasema heri mtumainiaye Bwana. Hapo nyuma nilikuwa natengeneza content nyingi za ovyo ovyo, mara nipo kifua wazi. Mpaka hii siku hizi naziangalia najiona, Mungu wangu umeniokoa kweli. Kwa nilivyoanza ambavyo nimeanza, unajua kuna muda tunaelewa ubisho ubisho nini ndo kufika mbali, ndo kuvutia watu, ila hadi sasa nimeanza kuamini kuwa kupitia haya mambo ya Mungu, kupitia kazi ya Mungu hii ninayoifanya, anaweza kanilisha. Kupitia hiki ninachokifanya kwa kukipenda, Mungu anaweza akaniokoa, akaniinua. Sijui ingawa mimi najiona nipo chini sana, ila Mungu anaweza kaniinua kupitia hapa. Una ushenzi wote ambao niliufanya huko nyuma sikuwahi kuonekana. Nikiamini ndo vijana wanapenda hivyo vitu, sikuwahi kuonekana. Ila baada ya kuwa nimefanya kitu ambacho kinahusisha masuala ya Mungu na nikamhusisha Mungu na nikakifanya kwa kupenda na kwa kulizia na nikaona kuwa inapaswa nifanye hiki kwa kushauri vijana wenzangu, kimepaa kwa mazingira ambayo sikuelewa. Kwanza mimi nilijua kuwa ndo ingekuwa content ya kwanza kupata viewers ndogo, ila ndo imekuwa content ya kwanza kupaa. Basi nikaamini amtumainiaye Bwana, heri amtumainiaye Bwana, na amelaaniwa amtumainiaye binadamu.
Sawa dadangu, naamini kwamba wewe ndio unaweza ukawa kama mmoja kati ya wale watu ambao kanisani wanakuwa wakosaji. Wewe ndio utakuwa labda uliwahi kumshawishi kwamba inabidi tufanye sasa hichi au tuendeleze hivi.
Hapana, sio kwamba mimi ndo nilimwambia afanye kama hivi. Ila ni kama alivyosema, aliandika script kama anavyozoea kuandika script zingine.
Lakini ni mdada wa kanisa kanisa, kwamba unaimbaga kanisani hivyo au
Yeye ndio, mimi ni Mkristo, mimi ni msomaji kabisa.
mpaka kufikia labda mtu anaweza akajiuliza baadhi ya maswali kuhusiana labda na mahusiano yenu. Ukimtazama ndugu yangu hapa kidogo ni kama ana dreads, lakini wewe pia ni kama mwimbaji kanisani. Sasa mtu anaweza akasema kwamba yule mdada na yule jamaa vipi? Kipi ambacho labda pengine kinaweza kikawa kama kilimshawishi kiasi kwamba aingie kwenye mahusiano na yule mkaka? Tunamjibu vipi huyo?
Kupenda iko tofauti na muonekano. Na sio kwamba ana dread ndio kusema ni muuni. Hapana.
Hapo sasa unaanza kutuigizia zile sauti za uigizaji.
Ndio zinakuwaga hivi.
Si mimi naona kama ndo kule ambapo mnaelekea.
Ndio kama alivyosema. Kupenda kuhusiana na muonekano wala nini, hapana. Na sio kwamba kuwa na dread ndio kuwa ni muuni. Hapana.
Sawa, tuachane na masuala ya dreads labda na mengine yake ambayo labda pengine anaweza akawa nayo. Kipi ambacho labda pengine kinaweza kikawa kilikushawishiki kiasi kwamba muone kwamba huyu hapa ni mwanaume ambaye mtu anatakiwa kuwa naye kwenye mahusiano?
Ambacho unahisi kwamba mimi kama nipo na huyu kwa sababu ya 1 2 3.
Siwezi nikasema public bwana, siwezi.
Lakini kibaki tu moyoni tu.
Kibaki tu.
Lakini sio sehemu ya sanaa kwamba labda anaigizaga vizuri na bidi tuende naye hivyo, ni mengine tu.
Hapana kabisa, sio sehemu ya sanaa.
Labda ukipewa nafasi ya kumtofautisha sasa na vijana wengine ambao labda pengine unaweza ukawa uliwahi kukutana nao kabla huko. Yeye yupo vipi?
Kwanza yuko tofauti na muonekano wake.
Huko ndo nataka twende sasa. Yupo vipi sasa?
Kimuonekano unaweza kumuona labda ni muuni sana nini, ila yuko tofauti na hivyo.
Lakini ni mkaka wa aina gani?
Siwezi kuongea hivyo kwa kweli, siwezi.
Sawa ndugu yangu, content nyingine tunapandisha lini?
Kwanza mimi naomba watu wanipokee kwenye filamu ambayo nimeitoa inaitwa Fatal Frame. Ya leo ninaweka trailer tarehe 23 nitaiweka mwezi huu. Ina maana next weekend nitaiweka, lakini pia content nyingine kesho asubuhi naamkia location kama kawaida, kabla ya movie kutoka huku nakuwa napiga content, kwa wawe tayari. Lakini pia kama kuna mtu yoyote ambaye ana maoni kusema labda mkicheza kuhusu kitu fulani inaweza ikapendeza, mimi nipo tayari kwa mtu yoyote, najibu comment, najibu message, kila message namba zangu nimeweka pale kuonesha kuwa mimi ni mtu wa watu, mtu yoyote naweza nikaongea naye. Kwa hiyo kesho jioni wajiandae na content mpya tukiachana na filamu.
Kule TikTok, Facebook
TikTok, Facebook, Instagram, YouTube.
na Instagram mpo pia?
Instagram.
Sawa bana, kule mitandaoni kidogo ni kama mnakimbiza hivi makei mia mia sijui hivyo, yani mlianza na hizo au labda mlianza kwa namba kama gani hivi?
Nilianza na moja.
Namba moja.
Mtu wa kwanza akanifollow, watu wawili, 100 hivyo hadi nimefikia 100,000 hivi TikTok, nimefikia 100,000 Facebook. Nilianza moja. Viewers nilianzia kwenye 10, 20. Yeah.
Mpaka kufikia hapa ambapo umepafikia sasa, tukidescribe kitu ambacho unakuwa unakifanya, kipi ambacho labda unaweza kumwambia mwigizaji ambaye pengine huaga anakutazama lakini anaona hana ile nafasi labda ya kukuuliza, pengine unaweza ukamchukulia poa, au labda pengine akikuuliza kuna namna nyingine anakuwa anakuelewa, kipi cha kumwambia sasa ambaye hajafikia kwenye stage ambayo umeifikia?
Nina cha kumwambia kila mtu.
Jumla jumla watu wote sasa kwenye maisha,
Watu yani kinahusisha mafanikio kiujumla. Buni, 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 tuoneshe. Hatujakipokea, buni, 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 tuoneshe. Hatujakipenda, buni tena. Endelea kubuni, endelea kubuni.
Kwa maana kwamba usikate tamaa.
Utuoneshe tena. Ikishatuonesha ipo siku tutasema ha, hapa umefanya vizuri. Kuna ndugu yangu Ishara aliwahi kuniambia hakuna heshima penye hamna. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kufanya kazi. And speed hauja create, jipe muda wa kucreate kila muda, iwe mfanya biashara, iwe mtu yoyote, iwe mwigizaji, endelea kubuni. Matokeo yamekuja mazuri, endelea kubuni. Yamekuja mabaya, endelea kubuni. Hamna matokeo yoyote, endelea.
Maana buni usikopi.
Yaani kuna ile hakuna tunachokifanya ni kipya. Vyote vipo. Ila tukisema creativity iwe tofauti, yani uwe na kitu kinachoitwa uniqueness. Yani mimi naigiza ila kuna kitu ambacho hakipo sana. Watu washawahi kukiigizia ila hawakufika in deep, mimi naenda in deep. Kitu kama hicho. Kwa hiyo mwigizaji yoyote, popote ulipo, usidharau mazingira. Mimi nipo hapa ila kuna watu wengi wananiona huko mbele.
Ndio, na waona Watanzania wanakuja kucomment pale, utafikiri kama wanakuelewa kwamba na wewe pia ni Mtanzania na mdada wetu pale.
Kitu kama hicho unaona. Kwa hiyo usidharau mazingira. Hapo ulipo, anzia hapo hapo, fanya kazi. Yaani ukishagundua hayo mambo mawili, unajua mimi hapa nipo dhaifu, hapa nipo imara, utajua ni wapi ambapo inapaswa ujibezi.
Sawa, kwa kumalizia ningetamani angalau munipigie freestyle ya uigizaji. Yaani tuigize kidogo. Sijui mnachukua idea gani kama ile ile ya Biblia au kidogo tu in short tumalize. Mimi nitawawekea mic. Ikibidi nafasi yake hivyo. Nani anaanza sasa? Nani anaanza? Tunaanza kwako au kidogo tu? Kwa ule userious ambao huwaga tunauona, maana watu wasifikiri kwamba maana watu wasifikiri kwamba nimekuja kuwapiga yani.
Wewe ni direct bwana.
Tunaenda, nafikiri tupo sawa.
Okay. Hosea 4:6 panasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, si ndio hivyo? Alafu wewe utatetea mstari wako, alafu mimi nitatetea mstari ambao unasema amtumainiaye Bwana, heri amtumainiaye Bwana, Yeremia 17:7. Hosea 4:6 panasema
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Ule userious ndo ninaotamani ule.
Sasa mimi Ni mwanaume wa kanisa sana. Namtumaini Bwana. Alafu wewe unanikosoa, si ndio hivyo? Alafu unasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ingawa namtumaini Mungu ila siweki maarifa. Si ndio hivyo mama mdogo? Asante wewe director sasa.
Tupo sawa?
Utatupa action.
Nafikiri tupo sawa kwa hapa.
Utatupa stand by action.
Ndo hizo hizo. Okay. Stand by. Action.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sipaswi kulinganisha kazi ya Mungu na familia yangu mimi. Hata Yesu alisema familia yangu ni hawa ambao nipo nao. Sijui unaelewa ninachotaka kuongea.
Sio kwamba sikuelewi, ila ni wewe tu hutaki kunielewa. Kumbuka Biblia yoyo inasema hivi. Hosea 4:6 panasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sijui unanielewa? Eh? Sio kila kitu unataka sisi hapa tuishije. Sawa, leo kanisani, kesho kanisani. Sisi tule nini? Sisi tule nini?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Niangalie nikiwa naongea na wewe, mimi ni mume wako. Yeremia 17:7 panasema heri amtumainiaye Bwana. Mimi siwezi kukutumainia wewe. Siwezi kuitumaini familia yangu mimi. Siwezi kuitegemea, siwezi kuwategemea ninyi. Maandiko yanasema heri amtumainiaye Bwana. Kwa mimi namtegemea Bwana, sio wewe hata siku moja.
Kwa sisi tutaishi kwa kumtegemea Bwana, si ndio? Ili sisi hapa nyumbani tuishije? Eh? Unamtegemea Mungu. Haya, Mungu atashusha chakula hapa akileta hapa chini ili sisi tule.
Unajua nikwambie kitu? Yesu ametuachia neno linalosema kuwa binadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Bwana. Nimeenda.
Shukran sana bana. Hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Chance Kivuruga.